Leo acha nizungumze na watu ambao hawapendi kushauriwa, watu wanaopenda kusifiwa muda wote. Nikwambie kitu rafiki, kuna watu waliofanikiwa wanapoteza ushawishi kwenye karia zao, yani karia namaanisha kwenye kazi zao. Mfano, watu maarufu. Unakuta mtu maarufu anapoteza ushawishi wa kusikilizwa ama kutazamwa. Ukija kufuatilia maisha yake ya ndani, unakuja gundua wale waliokuwa wanampa ushauri mwanzo hataki kuwasikiliza tena, akihisi labda pengine ushauri wao hauna maana tena. Sio kwamba atatafuta washauri wengine, ila yeye ndiye atataka awe mtoa mawazo, asikilizwe yeye tu. Unakuta ubora na ubunifu kwake unapungua, ni kwa sababu anazuia watu kumshauri. Hivyo hivyo pia kwa wale wanaojiona wanajua kila kitu na wao hawatakagi kushauriwa. Wote hawa muda wote wanataka kusifiwa kuliko kukosolewa. Kuna muda watu wanakuona unapotea, hawana cha kufanya zaidi ya kukuacha upotee, kwa sababu wanajua unapenda kusifiwa kuliko kuambia ukweli. Biashara yako inaenda kupotea, watu wapo kimya wanakutazama. Kazi zako unaharibu, watu wanakutazama. Ulikuwa una pesa nyingi, lakini unaenda kufirisika, watu wanakutazama. Kwa nini? Wanajua akikushauri utakasirika, hutowasikiliza. Hivyo wanakusifia tu ili mradi lililoandikwa litimie, ajikwezae atashushwa. Sisemi kila ushauri uupokee, lakini siku zote unaambiwa akili za kuambiwa changanya na zako. Usipende kusifiwa muda wote, ujawa marehemu wewe. Nyani haoni kundule. Huwezi kujiona una mapungufu gani mpaka pale watu watakapokueleza. Wakikupa maoni yao yapokee, la msingi lichukue, ambalo huna amani nalo moyoni achana nalo. Ila kumbuka, katika 10 wanaokupa ushauri, 9 yaweza kuwa ni wanafiki, ila lazima mmoja atakuwa mkweli na ndiye atakayekufunua. Pengine ufanikiwi wala utimizi malengo kwa sababu hutaki kushauriwa, unataka kusifiwa. Hebu fanya kubadilika, au na huu ushauri pia hutaki. Labda pengine umekuja kwa bahati mbaya. Ila katika yote niliyoyasema kuna moja najua litakusumbua tu kichwani mwako na kukumbusha jambo fulani hivi, ila nikwambie, Funguka na Mimi. TV yetu ipo YouTube, Funguka na Mimi TV. Nitafurahi sana kama ukaenda ukasubscribe, maana mimi sichoki kufunguka na wewe. Je, unataka kufanikiwa? Lazima ufike unapotaka kwenda. Na Funguka na Mimi TV